Perfect. One Mix TV, the House of Music Entertainment.
Nyimbo yake haipigwi, lakini akagundua kwamba imepigwa. Unajua uzuri wa radio na uzuri wa hii digitali. Mimi nilipoambiwa hiyo nikacheki siku hiyo hiyo kama nyimbo haipigwi, kwa sababu zingine kweli hatupati nafasi ya kusikiza radio. Mpaka ninauliza hiyo nyimbo, mpaka siku nauliza ilikuwa imepigwa mara 46. Kwa sababu sisi tunaweza tukarudi na data ipo ya kuonyesha nyimbo inapigwa mara ngapi, saa ngapi, dakika yote unataka kujua. Mara 46 mpaka siku tunasema unajua nini? Hatutapiga tena nyimbo za JD. Tuliamua kusema hivyo baadaye. Kwa sababu tuliona kwamba nyimbo tunapiga, video inapigwa.
Alirudi yaani baada ya tarehe 14 nini kilifuata?
Baada ya tarehe 14 mimi nakumbuka incident inayofuata tarehe 12 mwezi wa pili. Tarehe 12 mwezi wa pili Februari. Sikuongea na JD lakini niliongea na Gardner. Nilienda kuazima stool nyumbani lounge. Nilikuwa nafanya shooting production, nahitaji stool za bar. Kwa hiyo nakumbuka nimempigia Gardner nikamwomba stool. Akazima stool tukatumia, kesho yake tukazirudisha. Kwa hiyo mpaka hapo miezi miwili imepita hapo. Mimi nadhani sikujua kama hata haya matatizo bado yapo. Kwa hiyo issue ya kuzungumza matangazo ya 240,000 nikajua yameshakwisha. Issue ya Skylight nafikiri nikajua yameshakwisha. Kwa hiyo mimi nikaona inawezekana hapa ni mambo mengine tu. Kwa hiyo yalipoanza mfululizo wa maneno kwenye mtandao nikaona inawezekana mtu kakafilika tu. Kuna kitu labda kimemnani na hasira labda akasema kitu ambacho kikapita. Kaona inakwenda, inakwenda, inakwenda. Lakini sasa bahati mbaya inakwenda bila kuzungumzia tatizo la msingi ni nini. Inakwenda kwa kusahau kwamba hii ni redio binafsi. Hata ikifanya uamuzi kama iliyoamua kufanya kwamba sisi hatupigi nyimbo zako, mbona tulikuwa tunapiga miaka 13?
Kwa nini kilifuatia, nini kilisababisha mpaka mkafikia uamuzi kusema sasa hatupigi tena nyimbo zake tena?
Kwa sababu baada ya kuendelea kupiga nyimbo zake, baada ya maneno kwenda, hatukuacha kupiga nyimbo. Na tukakaa kikao kweli. Tukazungumza kwenye kikao kwamba sioni kama kuna sababu ya kuacha kupiga nyimbo zake. Mimi sijui kwa nini anazungumza, lakini sisi hatuna sababu kwa sababu hatujagombana naye sisi. Kwa hiyo tuendelee kupiga nyimbo zake. Baada ya sasa kutuma message ya kufanya kama tunaogopa sasa na kama inaanza kuwa ni dhihaka sasa, tukasema kwamba jamani, redio ina policy, redio ina utaratibu wake kama sehemu yote ilivyokuwa na utaratibu wake. Kama sehemu yote ilivyokuwa na utaratibu wake. Kwa utaratibu wetu, anayetutukana, anayetukebehi, anayetuzungumza vibaya au anayekuja kufanya fujo katika mazingira yetu sisi, tutatumia njia zetu za ndani za kutatua matatizo yetu. Na kinachofanyika mara nyingi pale ni kusimamisha nyimbo zake mpaka yule mtu aje either apologize au tuzungumze tujue tatizo liko wapi. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba sasa jamani, kwa sababu utaratibu upo na utaratibu wa kupiga au kutopiga nyimbo kwenye redio sio jambo jipya. Unajua kuna watu ambao pia wanaizungumzia kama ni jambo jipya kubwa la kinchi, lakini unajua wanasahau Diamond mpaka leo kwa mfano ana miezi kama 7 nyimbo zake hazipigwi Magic.
Kweli?
7 months. Nani Raisi Alikiba karibu mwaka mzima hawakupigwa East Africa. Ni kawaida tu. Yaani ni utaratibu, alikiuka utaratibu. Mimi Raisi nakumbuka kwa sababu nilimsindikiza kwenda kumwomba Mzee Mengi aombe msamaha na nyimbo zianze kupigwa. Ukifanya kitu ambacho kiko kinyume na utaratibu, kila chombo, na sio chombo cha habari, mpaka restaurant. Ukiingia ukifanya fujo, kuna watu wanakuambia huyu mtu asirudi klabu hapa.
Nakumbuka kipindi Yanga walikuwa habari zao haziandikwi kwenye chombo kimoja cha habari.
Zilikuwa zisomwe kabisa.
Haziandikwi wala zitazungumzwa.
Kwa hiyo mimi sikuwahi kuona Yanga ikilifanya hilo jambo likawa jambo la kitaifa. Haipigwi, aresolve matatizo ya Yanga na wale watu wao, kwa sababu ni watu wawili. Unajua mwanzoni nimezungumza vizuri, kuna redio 82 82 nchi hii. Sasa kweli mtu anapokuambia acheni kupiga nyimbo yangu, redio ziko nyingi tu nitapiga. Hivi kweli sisi king'ang'anizi chetu hapo ni nini cha kuendelea kupiga? Kwa sababu lazima tukubali wanaotaka nyimbo zao zipigwe ni wengi. Kwa hiyo asipotaka mmoja, yeye mwenyewe kwa kauli yake, msipige nyimbo zangu, tunaacha.
Tunaacha kabisa. Umeelewa ninachokwambia? Ni utaratibu tu. Unajua kitu kimoja cha kufurahisha, Nyumbani Lounge ni sehemu inayomilikiwa, si ndio, na Lady Jaydee na Ganda. Msanii wa zamani wa Machozi Band, Sam Machozi, mbona amepigwa marufuku kwenda Nyumbani Lounge? Mbona hajawahi kulalamika kwa mtu? Sisi ni mtu tu, lakini ana utaratibu ameukuta pale.
Hata mimi kuna sehemu nimepigwa marufuku sitaki kwenda.
Sasa unaelewa ninachokwambia? Ni utaratibu.
Ni kweli kuna sehemu sitaki kwenda. Yaani mapema wewe usikanyage hapa.
Ulifanya nini?
Nilizozana na mwenye sehemu. Akaniambia basi sikutaki sehemu yangu kuanzia leo.
Ndio sehemu yake.
Hela zako peleka kwingineko.
Ndio maana yake.
Akaniambia hivyo hivyo.
Sasa tatizo liko wapi? Mimi sioni, yani kiukweli sioni tatizo la yeye kulalamika. Ana uwezo wa kulalamika. Lakini sioni tatizo la wananchi kuifanya kwamba ni jambo la kitaifa la kuzungumza. Yaani hilo tu ndio tatizo langu. Kuna fursa za kuzungumza nyingi tu. Kuna nafasi nyingi za kufanya vitu vingi. Badala ya kukaa tukajadili hili jambo.
Sasa
Skylight, ngoja ngoja ngoja. Skylight inapochukua wanamuziki kutoka sehemu hivi, naomba tuseme ukweli. Kama kuna mtu ambaye angekuwa analala chini na kugaragara barabarani au anafanya maandamano ya nje, singekuwa ni Asha Baraka.
Yeah. Juzi juzi hapa mkosa kosa tena.
Maana Asha Baraka
Wanataka kuwachukua wote kina Dogo Rama wamalizie kabisa.
ndio nachokwambia. Lakini Asha Baraka kwani mara ngapi? Wamempiga mara ngapi?
Mara 600.
Lakini Asha ananyanyuka, anatafuta wengine, ukizungumza Iron Lady, si ndio, wa nchi hii, Asha Baraka ananyanyuka.
Kweli?
Ananyanyuka na bendi na bendi inasimama. Miaka 10 na kitu, kutwa anapigwa tu mawe, vita. Na sio vita, ni vita ya ushindani. Unajua hili ni jambo ambalo lazima tulizungumze. Tofauti kubwa sana ya ushindani na fitna. Unajua kufitiniwa ni pale ambapo kuna sehemu yako ambako kuna mtu usiku ananyata anakuja kuzima umeme. Alafu mnahangaika, mnawasha switch zote haiwaki. Asubuhi unashangaa panafanya kazi kama kawaida. Usiku mkitaka kuanza shughuli umeme unazimika. Hiyo ni fitna. Lakini sasa bendi nyingine kuanzishwa, si ndio? Huwezi kuita kabisa. Umeelewa? Huwezi kuita ni fitna. Haiwezekani. Huu unaitwa ushindani tu. Na hata ikifika mahali unajua ukizungumza kwamba nasikia tarehe 31 kuna watu watafanya show, jamani. He? Mbona kila Jumamosi kuna watu bendi tano zinapiga pamoja? Huyu anapiga huku Mashujaa, Twanga anapiga huku, ina maana wao wanapeana zamu weekend kwa weekend. Mtu unafanya shughuli tarehe 31, fanya. Mimi naamini kwa nguvu kubwa ulionayo unatakiwa kupata watu wengi tu sana tu, na kila laheri katika kufanya hicho kitu, lakini acha na shughuli nyingine ziendelee pia. Hebu Watanzania, hii dhana ya kuondoa kuchukia ushindani tuiondoe, tupende ushindani, tujifunze kuangalia mtu unajikwaa wapi, sio umeangukia wapi.
Hili hapa hii changamoto ya sasa hivi na fursa umesema unataka kuziunganisha. Ulikuwa unataka kusema nini?
Nataka niziunganishe kwa sababu unajua wasanii wengi sana ukiangalia ambao
Sasa hapo unazungumza kwa sababu una uzoefu na mambo ya wasanii.
vibaya sana. Yaani mimi na uzoefu sana na mambo ya usanii na uzoefu katika namna ambavyo nimeona, naweza nikasema miaka 14 ya wasanii wakipokezana vijiti.
Okay, tuendelee.
Sasa naizungumzia namna ninavyounganisha fursa na wasanii. Msanii kama leo Diamond. Diamond yuko Uingereza leo. Wiki hii alikuwa yuko na kundi linaitwa The Fuse. Kwa watu wanaofahamu wameimba Zonto.
Wale wengine.
Na manager wa The Fuse, bwana mmoja ambaye tulikuwa tunazungumza naye, anajaribu kumtengenezea mkataba wa international recording.
Nice.
Unaelewa? Ambapo ni kitu kizuri. Fursa tunaita hizo, ni opportunities. Lakini issue yangu ni kwa nini yeye anasema ngoja niende Uingereza kujaribu kupata mkataba? Kwa sababu anasema soko langu la Tanzania inawezekana linakuwa saturated. Na inawezekana lazima nitafute namna ya kupanua na kupanuka nje ya mipaka ya Tanzania. Unaelewa? Kwa hiyo cha kwanza kufanya ni kusaini mkataba wa kimataifa wa ringtones. Kwa sababu anasema hivi, unajua Tanzania, Watanzania wako wengi sana nje ya nchi sasa.
Mimi ninapoishia kuuza ringtone hapa, mimi nawaza kwamba nikienda sehemu kama Uingereza na kule Ulaya kuna kampuni zinauza ringtone. Unajua mtu akitafuta ringtone ya nyimbo ya Kitanzania, mimi naona hiyo ni fursa.
Sana, ameona vizuri.
Na naona ameona mbali.
Ameona vizuri sana.
Lakini sasa kwa nini naizungumzia fursa? Fursa sio kuweza kuiona, kuikabili, kuishika na kuweza kutimiza yale malengo unayojiwekea, ukajipatia kipato kikubwa. Sustaining kile kipato ndio tatizo nataka kulizungumzia katika fursa. Ndio tatizo letu sisi la fursa. Tunaziona fursa, tunaingia kwenye fursa haraka bila kuwa tumejipanga. Saa nyingine tunafanikiwa, lakini unajikuta tunapofanikiwa tunashindwa kusustain, tunashindwa kubaki kwa muda mrefu kwenye lile.
Hii na wasanii inafananaje sasa?
Inafanana kwa sababu kwani ni wasanii wangapi walifungua mipaka ya kwetu sisi? Saida Karoli alikuwa msanii mkubwa ambaye aliona fursa ya traditional music kufuse na muziki wa modern, akawa mkubwa sana. Mimi sikumbuki kama nimewahi kuona msanii anafanya show Uwanja Taifa peke yake anajaza vile, na msafara wa magari mkubwa, na Kampala na Uganda sijui mikoa mingapi, alikuwa anajaza stadium hiyo, si ndio?
Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi.
Aliona fursa na meneja wake aliona fursa, na mpaka leo in fact nasikitika sana, ni watu waliofanya kazi kubwa mno, Mzee Muta, lakini alisemwa vibaya sana mwishoni wakati wa anguko tunaliita la Saida Karoli.
Bado ipo.
Inawezekana haikuwa Saida, inawezekana ni watu wanaomzunguka waliokuwa wanamwambia huyu alifanya vibaya, lakini fursa ilikuwepo, akatake advantage ya fursa, akafanya vizuri sana na akapata hela nyingi sana. Hana tofauti na Mr. Nice. Rwanda, jamani, Burundi, show zinajaa. Unakumbuka stadium?
Hata Kampala.
Kizazi hiki unazungumza sisi, nani anakwenda kufanya show hizo sasa hivi? Hakuna hata anayefika robo ya wale watu. Mahela na mahela wanapata wale wasanii. Yes, waliziona fursa. They made money. Kwa nini hawakusustain zile hela? Wakawezesha kuendelea. Kwa hiyo mfano unaozungumzia pia ni wa mtu kama Lady Jaydee ambaye ni kinara